What in the fuxicle is this?
My name's Cable. I'm here for the kid.
What? The kid?
Move or die.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu wa X-Men na tunakutana na movie yetu ya pili ya Deadpool 2 ambayo itoka mnamo mwaka 2018, na hii movie ina take place miaka miwili sasa baada ya Deadpool aka Wade Wilson kuwa superhero, na vile vile ilijaribu kuelezea challenge au changamoto ambazo alikutana nazo Wade Wilson aka Deadpool baada ya kuwa superhero, na challenge kubwa kabisa ilikuwa ni kifo cha girlfriend wake huyu anaitwa Vanessa. Na vile vile pia movie yetu ilijaribu kumintroduce karakta nyingine kabisa kutoka ulimwengu wa X-Men inaitwa Domino, na kwa upande mwingine pia tulipata nafasi ya kuona karakta nyingine inayoitwa Cable, ambapo katika movie yetu sasa ilikuwa ni kama super soldier ambayo ilitoka future. Yani in short, katika movie yetu ya Deadpool 2 tulipata zile vibe kutoka ulimwengu wa Terminator. Na swali kubwa kabisa, je, hii movie yetu ya Deadpool 2 ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na katika sini ya kwanza kabisa tunamwona Wade Wilson hapa aka Deadpool akipay tribute kwa legend mmoja ndani ya ulimwengu wa X-Men anaitwa Logan. Na kumbuka sasa katika movie ya mwaka 2017 Logan alifariki dunia. Kwa unaweza kusema sasa huyu Logan ambaye tunamuona hapa ni Logan ambaye anatoka katika ulimwengu mmoja na Wade Wilson aka Deadpool. Na tunaona katika sini za Wade Wilson anaamua kujilipua, yani in short alikuwa na mpango wa kujiua. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kwa nini Wade Wilson aka Deadpool alikuwa na mpango wa kujiua? Na hapa ndo tunaanza kupata back story sasa ambayo ilimpelekea au ilimfanya Wade Wilson kuamua kujiua au kuwa mpango wa kuamua kujiua. Na kama tulivyoona katika movie ya kwanza kabisa ya Deadpool ambayo toka mnamo mwaka 2016, Wade Wilson alipata nguvu za kuwa superhero, na kutokana na hilo sasa kwa muda wa miaka miwili alikuwa anafanya kazi kama superhero. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, Wade Wilson aka Deadpool alianza msako wa kusaka watu wabaya duniani kote, na tunaona hapa kuna sini alienda pande fulani hivi za Hong Kong. Na kwa washikaji sasa wanafuatilia movie vizuri, tunafahamu kwamba sasa watu wabaya zaidi pande za Hong Kong pamoja na China ni kundi moja la magangster linaitwa The Triad. Na The Triad tuliona vizuri katika movie ya Double Impact aka Van Damme wawili, aka Van Damme na Alex. Na mmoja sasa wa matriad maarufu kabisa katika ulimwengu wa sinema si mwingine ni ujamaa anaitwa Bolo Yeung. Na baadaye tunamwona tena Wade Wilson aliingia pande fulani hivi kusini mwa Italia panapoitwa Sicily. Na kwa washikaji ambao wanajua vizuri ulimwengu wa sinema, tunafahamu kwamba sasa wale mafia wakali zaidi wanapatikana katika hii sehemu au mji unaitwa Sicily. Na baadaye tunaona hapa sasa Wade Wilson anaelekea sehemu moja hivi inaitwa Osaka pande za Japani. Na tunafahamu sasa Osaka kama Osaka au Japani kama Japani, yale magangster ambao wanapatikana kule yanaitwa Mayakuza. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Wade Wilson anaelekea katika mji mmoja hivi unaitwa Biloxi pande za Mississippi nchini Marekani. Na kama tunavyofahamu sasa moja ya magangster kabisa nchini Marekani ambao wanatishia watu ni wale magangster ambao wanamiliki mapikipiki. Na hii nikumbusha sana TV show moja ya kibabe inayoitwa The Son of Anarchy. Ila kwa bahati mbaya sasa maisha ya Wade Wilson aka Deadpool yaliingia kushoto baada ya kurudi nyumbani pande za Canada kwa nia ya kumuinda muuza madawa ya kulevya mmoja aliyekuwa akiitwa Sergei Varishnikov. Ila kwa bahati mbaya alishindwa kabisa kumuua Sergei na aliamua kukimbia kupitia taxi ya Dopinder. Na hapa pia tulipata reference nyingi sana kuhusu movie mbalimbali. Ila movie ambayo nitaizungumzia hapa ni movie ya Lion King. Yani in short sasa Wade Wilson anaelezea kitu kimoja kwa movie yoyote ile ya kifamilia au family movie inaanza kwa mtu fulani muhimu sana ndani ya familia kufariki dunia. Na kwa mfano sasa katika movie ya Lion King tulimuona Mufasa akifariki dunia. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, katika movie yetu hii ya Deadpool 2 ni nani hasa alifariki dunia? Na baadaye kabisa katika movie yetu tuliona hapa mtu alifariki dunia hakuwa mwingine, alikuwa ni demu wa Deadpool na alikuwa akiitwa Vanessa. Yani Sergei Varishnikov baada ya kushindwa kuuawa na Wade Wilson aliamua kuja katika makazi ya Wade Wilson pamoja na kundi lake kwa nia ya kumuua Wade Wilson, ila kwa bahati mbaya mtu alifariki kwa mwingine alikuwa ni Vanessa. Na baadaye kabisa ingawa Wade Wilson alifanikiwa kabisa kumuua Sergei Varishnikov, ila kwa bahati mbaya aliingia katika msongo mkubwa sana wa mawazo aka afya ya akili aka depression. Na kitu pekee ambacho kambaki nacho ilikuwa ni sarafu hii ya game moja inaitwa Skee-Ball ambayo alikuwa amemzawadia demu wake siku ya anniversary. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Dopinder alikuwa akifanya kazi katika ibaa ya rafiki yake na Wade Wilson anaitwa Wizo. Na kumbuka ni kipindi ambacho Dopinder alikuwa na mpango wa kubadilisha kazi kutoka dereva taxi na kuwa muuaji. Na huu msongo wa mawazo sasa kwa Wade Wilson ilikuwa mzito sana kiasi kwamba sasa maamuzi pekee ambayo alifanya Wade Wilson yalikuwa ni maamuzi ya kujiua. Njia ya kwanza kabisa alitumia kujiua ilikuwa ni kujirusha sasa katika zui hiyo iliyo na wanyama, ila njia haikuweza kufanikiwa. Na njia ya pili sasa ilikuwa ni kunywa sumu na kujirusha kutoka juu ya ghorofa, nayo pia haikuweza kufanikiwa. Na njia ya mwisho sasa aliyoamua ilikuwa ni njia hii ya kujilipua, na ni njia ambayo tumeiona katika sini ya kwanza kabisa katika movie yetu hii ya Deadpool 2 iliyotoka mnamo mwaka 2018. Na hii njia sasa ilifanikiwa kutenganisha viungo vyote ambavyo vilikuwepo katika mwili wa Wade Wilson. Na hii njia sasa haikuweza kabisa kumuua Wade Wilson, ila kwa bahati nzuri sasa ilimuweka katikati ya wafu pamoja na watu wazima, ambao katika ulimwengu wa filamu au ulimwengu wa fantasy au ulimwengu wote wa mythology tunaamini sehemu hii inaitwa limbo, au sometimes kwa lugha ya mashinzini tunaita in limbo, yani katikati ya wafu pamoja na watu wanaoishi katika dunia yetu hii. Na ni sini ambayo tulimwona Wade Wilson sasa, au roho ya Wade Wilson ikikutana na demu wake kipenzi anaitwa Vanessa. Na baadaye ndo tunakutana tena na memba wa X-Men huyu anaitwa Colossus, ambaye baadaye anaamua kuingia katika sehemu ambayo Wade Wilson aliamua kujilipua na kukusanya viungo vyote vya Wade Wilson na kuvipeleka moja kwa moja katika jumba hili la watu wa X-Men, na huko aliamua kuviunga na kumuunda upya Wade Wilson aka Deadpool. Na kama kawaida katika jumba la X-Men tunakutana tena na huyu mdada anaitwa Negasonic, na kwa upande mwingine pia alikuwa na rafiki yake mmoja hivi anaitwa Yukio, na Yukio aliplay part kubwa sana baadaye. Pati kubwa ya kutengeneza saa ya Cable ambayo ilimsaidia Deadpool akiwa Wade Wilson kwenda nyuma ya muda na kumwokoa demu wake kipenzi huyu anaitwa Vanessa. Na madhumuni makubwa kabisa ya Colossus ilikuwa ni kumbadilisha Wade Wilson na kuwa memba wa X-Men. Na vile vile hapa pia tulifanikiwa kuona reference mbalimbali za ulimwengu wa X-Men. Mfano mzuri kilikuwa ni kiti special hichi cha Professor X. Na baadaye kabisa ndo tunakutana na dogo mmoja hivi anaitwa Russell aka Rusty aka Fire Fist. Na udogo sasa alikuwa na uwezo wa kutoa moto kupitia mikono yake, na alikuwa akiingizwa katika nyumba moja hivi ilikuwa ikiitwa Essex House for Mutant Rehabilitation. Yani kwa ikimaanisha ni kwamba sasa ilikuwa ni nyumba special ya watoto watukutu ambao walikuwa ni mutant. Ila kwa bahati mbaya katika ile jumba ni jumba ambalo sasa watoto walikuwa wakifanywa majaribio mbalimbali ya kisayansi na vile vile walikuwa wakiteswa kinoma yani. Na kiongozi wa hii house au hii nyumba alikuwa ni headmaster. Ila kiuhalisia sasa hii nyumba ilikuwa chini ya jamaa mmoja hivi alikuwa akiitwa Nathaniel Essex aka Mr. Sinister. Na Mr. Sinister sana ujamaa alikuwa ni kama supervillain fulani hivi katika ulimwengu wa X-Men. Na ujamaa alizaliwa kitambo sana pande za London, kipindi ambacho tulikuwa tunakiita Victorian London. Ila leo sitaingia deep sana kuhusu Mr. Sinister ni nani au nini maana ya Victorian London, ila in short ni kwamba sa Mr. Sinister ni kama mad scientist, yani wanasayansi wale ambao walichanganyikiwa. Mfano mzuri sana kwa washikaji ambao wanaupenda vizuri ulimwengu wa MCU alikuwa si mwingine, alikuwa ni High Evolutionary ambao tulimuona katika movie ya Guardians of the Galaxy Volume 3. Na tukirudi sasa katika udogo anaitwa Russell aka Rust aka Fire Fist, katika timeline ya kawaida udogo alikuwa akiishi katika maisha fulani hivi ya tabu, yani watu walikuwa wakimnyanyasa na kumnyanyapaa. Na baadaye sasa baada ya kuingia katika House of Essex mateso yaliendelea tena, ila kwa bahati nzuri au bahati mbaya alifanikiwa kumuua headmaster katika House of Essex na kufanikiwa kutoroka. Na kuanzia hapo sasa udogo anaitwa Rusty aka Russell aka Fire Fist akabadilika kutoka mtoto mtukutu na kuwa serial killer. Yani serial killer ni ule muuaji yule ambaye anaenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuua watu na kufurahia ile process ya kuua watu. Ila baadaye kabisa in the future katika maisha ya Russell aka Rust aka Fire Fist aliingia katika mpambano na super soldier mmoja hivi anaitwa Cable. Na huko in the future sasa huyu Russell aka Rust aka Fire Fist alifanikiwa kuua familia ya Cable, yani mke wa Cable pamoja na mtoto wa Cable. Na hii situation sasa iliingiza bifu kati ya Rusty pamoja na Cable, na njia pekee sasa ya Cable kuweza kuokoa maisha sasa ya familia yake, ni mke wake na mwanae, ilikuwa ni lazima sasa atumie time machine kutoka mbele ya muda aka future na kuja nyuma ya muda aka past. Na nia yake sasa ilikuwa ni kumuua Rusty aka Fire Fist kabla hajaua familia yake in the future. Na hapa pia ndio ambako tulianza kuona reference nyingi sana za ulimwengu wa Terminator. Yani katika ulimwengu wa Terminator tunakumbuka kwamba sasa Skynet aliamua kulituma Terminator ili T-800 kwenda nyuma ya muda kwa ajili ya kumuua mama yake na John Connor kabla John Connor hajazaliwa tena. Na vile vile pia katika movie yetu tunakumbuka pia Wade Wilson alitaja jina la John Connor wakati akipigana na Cable pale barabarani. Na vile vile pia director wa movie yetu Deadpool 2 alijaribu sana kumfananisha Cable pamoja na Terminator T-800 kutoka movie ya kwanza kabisa ya Terminator iliyotoka mnamo mwaka 1984 pamoja na movie ya pili kabisa ya Terminator iliyotoka mnamo mwaka 1991 almaarufu kama Terminator The Judgment Day. Na vile vile pia Cable baada ya kusafiri kutoka future kuja past kia nyuma muda, tuliona pa Cable alifanikiwa kuiba truck ili la wazungu wawili, na hii pia ilikuwa ni reference ya movie ya Terminator ya kwanza pamoja na movie ya Terminator ya pili pale Terminator T-800 aliporudi nyuma ya muda na kufanikiwa kuiba pikipiki na nguo za washikaji katika zile pande za Los Angeles nchini Marekani. Na kwa upande mwingine pia kwa bahati mbaya tunaona Russell huko alikuwa ni mmoja wa watoto ambao walikuwa wakiteswa sana katika hii nyumba ya House of Essex, na kutokana na hilo Russell aka Rust aka Firefist akaamua kutoroka katika hii nyumba ya House of Essex, na ni kipindi ambacho sasa hii House of Essex wakaamua kuwaita member wa X-Men kwa ajili ya kutuliza ghasia na kumcontrol Russell. Kumbuka pia naye Russell alikuwa ni mutant kama member wengine wote wale wa kundi la X-Men. Na hapa ndo tunakutana na Wade Wilson aka Deadpool alikuwa amevaa nguo special hizi ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba mchizi alikuwa ni kuruta au njuka katika kundi la X-Men. Na hapa pia tulifanikiwa kuona mpambano fulani hivi kati ya Russell pamoja na memba wa X-Men. Ila vile vile pia tulipata reference ya Wolverine kutoka ulimwengu wa X-Men. Na kwa upande mwingine sasa, ingawa Wade Wilson alikuwa yuko pale kwa ajili ya kumcontrol Russell, ila kuna kitu kimoja aligundua, yani ingawa Russell alikuwa ni mtoto mtukutu na alikuwa lazima awe controlled, ila vile vile pia hii sehemu ambayo Russell alikuwa akiishi haikuwa sehemu salama. Na hapa pia sasa kwa sisi watoto ambao tumezaliwa miaka 90 tulipata reference ya ulimwengu mmoja wa ukweli, ulimwengu wa Robocop. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa sasa Wade Wilson aka Deadpool anaamua kufanya maamuzi magumu. Yani baada ya kuona hapa bila shaka Russell alikuwa akionewa, akaamua kumuua mmoja wa madaktari kutoka House of Essex. Na kutokana na hili sasa yeye pamoja na Russell wakachukuliwa kwa pamoja na kupelekwa jela special hii kwa ajili ya mutant. Na hii jela sasa katika ulimwengu wa X-Men ilikuwa ikiitwa Icebox. Na ndani ya jela Icebox sasa superhuman wote pamoja na mutant walikuwa wakivalishwa kola special ambayo ilikuwa ikizuia sasa zile nguvu za superhuman au zile nguvu za mutant zisiweze kutokea. Kwa inamaanisha sasa kitendo cha Wade Wilson kuingizwa ndani ya Icebox na vile vile kupewa hii kola ambayo ilikuwa inazuia nguvu zake, inamaanisha ile kansa ambayo ilikuwa ndani ya mwili wake ilikuwa ikimrudia tena. Na hapa pia tulipata reference nyingine ya ulimwengu wa MCU, yani Wade Wilson aka Deadpool alijifananisha na superhero mmoja hivi anaitwa Hawkeye. Yani kumbuka yule Hawkeye alikuwa hana superpower yoyote, na akasema sasa yeye Wade Wilson kama akipewa upinde pamoja na mshale atakuwa superhero anaitwa Hawkeye. Na hii sasa ilikuwa ni kama DC fulani hivi kwa Hawkeye, yani Hawkeye kama Hawkeye, yani ni kama useless character ndani ya Avenger. Na kama zilivyo jela nyingine zozote zile lazima kuwepo na uonevu. Na kwa upande mwingine pia Cable anagundua kitu kimoja kuwa Russell aka Rust aka Firefist yupo ndani ya jela hii inaitwa Icebox. Na kutokana na hilo sasa Cable akaamua kujiandaa na kuvamia hii jela kwa nia ya kumuua Rusty. Na hapa tuna mpambano mkubwa sana kati ya Cable pamoja na wafanyakazi ndani ya jela ya Icebox. Na baadaye kabisa sasa baada ya Wade Wilson aka Deadpool kugundua kitu kimoja kuwa Cable yuko pale kwa ajili ya kumuua Russell, tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Deadpool pamoja na Cable. Na hapa sasa Cable alifanikiwa kumuua Wade Wilson, umeona, ila alishangaa kitu kimoja, kila anapomuua Wade Wilson, Wade Wilson alikuwa anakuja tena na kupambana upya. Na hapa ndo tunaona sasa au tunapata ile reference ya ulimwengu wa Batman. Yani Cable alimuuliza sasa Deadpool yeye ni nani, na Deadpool akiwa Wade Wilson akasema yeye ni Batman, na ni msemo ambao tunaona sana kupitia movie za Batman, kupitia ulimwengu mmoja matata, ulimwengu wa DCU. Na Na kwa bahati mbaya katika mpambano udogo anaitwa Russell alimsikia Wade Wilson ke Deadpool akizungumza na Cable kuwa hayuko pale kwa ajili ya Russell, yani anapambana yeye kama yeye na hamjali udogo anaitwa Russell. Na kutokana na hilo Russell akahisi kitu kimoja kuwa Wade Wilson hayuko pale kwa ajili yake yeye. Na kutokana na hilo Russell akaenda kutengeneza urafiki na mchizi mmoja hivi anayeitwa Juggernaut. Na vile vile pia Juggernaut ni kaka kufikia Professor X, na kutokana na hilo sasa Juggernaut muda wote alikuwa anavaa helmet moja special ili kujilinda na kaka yake huyu anaitwa Professor X. Kumbuka sasa moja ya nguvu kubwa kabisa ya Professor X ni kuingia ndani ya kichwa cha mtu na kusoma mawazo yake. Na baada ya mpambano mkubwa sana wa Wade Wilson pamoja na Cable, Wade Wilson anaumia vibaya sana na tena anaingia katikati ya ulimwengu kati ya watu wanaoishi pamoja na wafu aka in Limbo. Na kutokana na maongezi yake sasa na udemu wake anaitwa Vanessa, akahisi kitu kimoja sasa, ingawa kweli alifanikiwa kujiunga ndani ya X-Men na maisha yake haikumwendea vizuri, basi mission inayofuata ni kuokoa maisha ya udogo anaitwa Russell. Kwa hiyo njia pekee sasa ni kukimbia X-Men na kuunda kundi lake jingine linaloitwa X-Force, na nia kubwa sasa ni kwenda kumuokoa udogo anaitwa Russell. Na kweli sasa tunamuona hapa Deadpool akiwa Wade Wilson anaamua kukusanya watu kwa nia ya kutengeneza kundi hili linaloitwa X-Force. Ila kwa bahati mbaya sasa katika misheni ya kwanza kabisa watu wote hawa wanafariki dunia isipokuwa mtu mmoja tu anaitwa Domino, ambaye Domino nguvu yake sasa kubwa kabisa au superpower yake ilikuwa ni bahati. Yani piga kugaragaza bahati siku zote inakuwa upande wa udada anaitwa Domino. Na vile vile pia hapa tulifanikiwa kumuona karakta moja inaitwa Vanisher, ambayo character sasa ilikuwa ni cameo au character ambayo ilikuwa ikichezwa na mchezaji mmoja hivi anaitwa Brad Pitt. Na kwa upande mwingine pia Cable anafanikiwa kumkamata Weasel, na kwa bahati mbaya sasa Weasel anatoa siri zote kuwa Wade Wilson ke Deadpool pamoja na kundi lake la X-Force walikuwa na mpango wa kwenda kumwokoa Russell. Na kutokana na hilo sasa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Wade Wilson ke Deadpool, Domino pamoja na Cable, wakati X-Force walikuwa na mpango wa kumwokoa Russell na kwa upande mwingine Cable alikuwa na mpango wa kumuua Russell. Na kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho Cable pamoja na Deadpool walikuwa hawajui kwamba udogo anaitwa Russell aka Rust aka Firefist alikuwa ametengeneza urafiki na kiumbe mmoja hivi anaitwa Juggernaut. Na mpango wake wa kwanza kabisa kati yake yeye na Juggernaut ulikuwa ni kwenda moja kwa moja ndani ya House of Essex na kwenda kumuua Headmaster, kwa sababu Headmaster sasa ndiye ambaye alikuwa akimtesa sana Russell kipindi ambacho alikuwa akiishi katika nyumba ya watoto watukutu ambao walikuwa ni mutant. Na hapa pia barabarani tulipata reference nyingine ya ulimwengu wa Terminator baada ya Wade Wilson ke Deadpool kumuita Cable hapa John Connor. Na kumbuka John Connor ni mmoja karakta kubwa sana katika ulimwengu wa Terminator. Na katika mpambano sasa tulimuona Wade Wilson akitenganishwa mwili wake baada ya kupambana na huyu jamaa anaitwa Juggernaut. Na kutokana na hilo sasa tunaona Wade Wilson baadaye kabisa, yani mwili wake ule kuanzia kiunoni kwenda chini ukaanza kubadilika taratibu na kuwa kama mwili wa mtoto. Yani short sasa, yani mwili wake au seli zake zilianza kukua tena kuanzia enzi za utoto hadi na kuja kuwa mtu mzima, ila kwa spidi kubwa ambayo sio ya kawaida. Na baadaye kabisa tunaona sasa njia pekee ya kumzuia Russell hapa ilikuwa lazima sasa Cable amfuate moja kwa moja Wade Wilson pamoja na kundi lake la X-Force waanze kushirikiana. Yani Cable aeleze kwa nini alikuwa na mpango wa kumuua Russell. Na Cable alisisitiza kitu kimoja kuwa in the future Russell Corliss aka Rust aka Firefist alikuwa ni serial killer, na mtu wa kwanza kabisa kumuua kwa mwingine alikuwa ni Headmaster. Kwa hiyo sasa kama Wade Wilson alikuwa na mpango wa kumfanya Russell asiwe serial killer, basi ilikuwa lazima amzuie asimuue Headmaster, kwa sababu sasa kama Russell akimuua Headmaster, huo ndio utakuwa mwanzo wa Russell kuwa serial killer. Na kweli sasa X-Force wakiongozwa na Wade Wilson aka Deadpool pamoja na Cable waenda moja kwa moja katika House of Essex kwa nia ya kumzuia Russell asimuue Headmaster. Na hapa tuna mpambano mkubwa sana, na kwa bahati mbaya sasa katika mpambano Wade Wilson aka Deadpool anapigwa risasi na Cable, na sababu kubwa ambayo ilimfanya Wade Wilson kufariki dunia ilikuwa ni kola ambayo alikuwa amevaa. Na vile vile pia kwa upande mwingine, yani Wade Wilson alikuwa na mpango wa kufa ili kuonana na mkewe kipenzi au demu wake kipenzi huyu anaitwa Vanessa. Na kweli tuliona hapa hii roho ya Wade Wilson pamoja na roho ya Vanessa zinakutana tena pande za afterlife au pande za ahera. Na kwa upande mwingine pia ile familia ya Cable in the future iliendelea kuishi. Kwa nini? Kwa sababu sasa ule mdoli ambaye alikuwa akibeba Cable ulikuwa haujaungua, Na hii ilikuwa ni sign kwamba Russell aka Fire Fist alikuwa hajaunguza ile familia ya Cable in the future, ni mke wake pamoja na mwanae wa kike huyu. Na kutokana na hilo sasa Cable akaamini kitu kimoja, kama yeye akielekea future basi kuna uwezekano mkubwa sasa akahatarisha maisha ya familia yake. Kumbuka sasa Cable alikuwa ni super soldier na alikuwa ni mtu mwenye maadui wengi. Na Cable kutokana na hilo sasa akaamua kutumia chance ya mwisho kabisa katika kifaa chake cha time machine kurudi nyuma ya muda na kuokoa maisha ya Wade Wilson aka Deadpool. Na kwa upande mwingine pia Headmaster hapa alifariki dunia, ila mtu ambaye alimuua Headmaster kwa mwingine alikuwa ni Dopinder kupitia gari yake hii. Na vile vile pia wakati kundi la X-Force pamoja na Cable akiondoka katika eneo la tukio, kwa mbali hapa tunamuona tena Juggernaut alikuwa akiendelea kuishi. Kwa in short, ndani ya ulimwengu wa X-Men Juggernaut hakufariki dunia. Na katika post credit scene sasa tunaona sasa Uyoiko rafiki wa Negasonic anafanikiwa kutengeneza isau time machine special kabisa ya Cable. Na kutokana na hilo sasa Wade Wilson aka Deadpool anaamua kutumia time machine kwenda nyuma ya muda na kuokoa maisha ya demu wake kipenzi anaitwa Vanessa. Na kumbuka sasa kwa wale wapenzi wa sinema tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa Wade Wilson aka Deadpool ndani ya ulimwengu wa X-Men kupitia ile movie ya X-Men Origins Wolverine. Na kutokana na hilo sasa, ili kuondoa confusion ya Deadpool yule pale na Deadpool huyu ambaye tunamuona hapa, au Deadpool wetu ambaye tunamuona hapa, aliamua kwenda kule sasa na kumuua Wade Wilson mwingine ili kuondoa confusion ndani ya ulimwengu wa X-Men. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Wade Wilson hapa akiamua kumuua huyu jamaa anaitwa Ryan Reynolds wakati akisoma screenplay ya movie ya Green Lantern. Na kwa ujumla naweza kusema ilikuwa ni kama ishara fulani vya picha yani ya Wade Wilson kufuta movie zote ambazo Ryan Reynolds alikuwa amecheza katika karakta mbalimbali na hazikufanya vizuri, na moja wapo sasa ilikuwa ni movie ya Ryan Reynolds inaitwa Green Lantern. Kwa naweza kusema yani kwa ujumla ni movie ilikuwa nzuri, na kwangu mimi naweza kusema ni hii movie ya pili ya Deadpool niliipenda zaidi kuliko movie ya kwanza ya Deadpool. Yani movie ya pili ya Deadpool ilikuwa ni pana zaidi yani kuliko movie ya kwanza. Kwa naweza kusema sasa hii movie ya Deadpool naipa alama 9 juu ya 10. Na kwa review sasa ya movie ya Deadpool 3 tukutane kesho au kesho kutwa. Stay tuned.